Check hizo machandelier venye zinabamba. Hey, zinakaa tu copper copper. Copper is a nice element, eh? Copper, copper. If you are Kenyan, this place, what is the name of this place? Ragnash Granite. Hebu pay a visit Ragnash Granite, wako na malamps poa poa, machandeliers. Zinaitwa chandelier ama zinaitwaje? Anyway, what's up, Kenyan? Let's talk about water. Now, Mkenya, there's this movie called Tango, Rango. It's a cartoon, it's an animation. Najua watu wakubwa wa Kenya wapendangi animation. Cartoons ziliinventiwa kwa ya watu wakubwa. Cartoons were not invented for kids, by the way. Hii ni perception moja si huwaga tuna confuse sana. Haya, hii Rango ukiwatch cartoon maze ina a lot of political messages. Mkenya, if you love politics, man, you need to know what is your source of water. Maji ya kunywa, drinking water. The whole of Nairobi na part of Machakos, ama Nairobi and its environs from Kajiado to Ruaka, si depend sana na maji inatoka Murang'a through a dam called Ndakaini. Ndakaini ni maji inatoka Murang'a 100%. Now, why is this a problem? Mkenya, nataka uelewe vizuri sana man. Whoever controls water controls you. Si kitu kingine. Siasa ni maji. Ukitaka kujua power ya huyu president wetu Hamis Ruto, ukae kujua ni maji. Ukitaka kujua power ya Raila, kwa nini huyu tafash tafash zote analeta maandamano nini nini, anarchist. He's an anarchist because he knows his power. There's an element that he controls, that is water. Hata mwenyewe sinakwambiaga anaitwa Poseidon. Poseidon ndio planet Neptune. Sisi ni Mercury na yeye ni Neptune. Neptune iko 100% covered by water, 99%. Hiyo 1% ndio kaland. Na hapa duniani nimekuambia Neptune inarepresentiwa na country inaitwa Netherlands na Ukraine. Eh? So that planet is possessed by two spirits. So one spirit ni mwanamke Justitia ako Netherlands, na the other spirit ni mwanaume ambaye ni Poseidon ako wapi? Ukraine. So kuja hapa Kenya, mafia number one ama cartel number one ni mwenye ana control maji. Maji ni drug dealer anakuja number 7. Nilifunzwa hii kitu nikashtuka. At number 7 huko ndio drug dealer anatokea. Number 1 ndio cartel number 1. Unafaa kuogopa mafia na control maji. So that's why Murang'a is very crucial. Walami walipokuja waliwork na wasee wa Murang'a. All banks zinakontroliwa from Murang'a. All commercial banks, not all banks but all commercial banks. Na commercial banks zinatoka wapi? City of London. City of London is not London. City of London is a country, is a jurisdiction inside London. Sijui kama unaelewa hiyo swali, hiyo point. So why is this crucial? Maji ni muhimu man. Maji, tunanunua maji 5 liters na 50 bob hapa hivi ya kukunywa. 1 liter inamaanisha ni 5 bob. Hiyo ni expensive sana man. That is very crucial, very expensive kwa mtu common kama mimi na wewe. Sasa kuna hii issue ya Kimwarer na Arror. These two dams mazee, ukitaka kujua Kenya si tuko blinded. Wewe unaishi Nairobi, southern part of Nairobi, western part of Nairobi. Man, unaishi Kajiado, northern part of Kajiado. Na unapiga Ruto vita kuhusu Kimwarer na Arror. Kama si kulaaniwa ni nini? Those two dams were supposed to deliver water from huko nyumbani kwetu upande wa Mau, maji itoke huko ikuje through hapa hivi Ngong Hills, ikuje tusaidie, ikuje tupatie maji huku. Huku ni semi arid. Ukuja Lang'ata, West Lang'ata, ukujadi huku hivi Ronga, huku ni semi arid. So these two dams were supposed to kutupatia maji cheaply, hata tununue lita moja 2 bob. But guess what? We were the first people to throw stones at CS Rotich mazee. Mi time alikuwa na persecute nilikuwa nashangaa nasema mazee Mkenya, unajua kwa nini anaitwa corrupt? He was being labeled corrupt because amechukua loan kutoka Italy. Ukichukua loan Italy, walami wenye wana control media hawatabambika na wewe. Because kuna three arms zenye zinapeananga do hii dunia. Either unapata loan kutoka kwa IMF yenye ni XP, ama unachukua loan kutoka kwa church yenye ni Italy. Unajua masadaka Katho ikikupea loan hawananga interest rate kubwa, lakini condition yao moja inakuwa ni once you take that money, hiyo project unafanya make sure imeenda wapi? Imeenda kwa wananchi. Hapo tu ndio mahali Western world huwa wanakasirika. For those who remember Robert Ouko, Robert Ouko kitu kilifanya dedi faster ni hiyo, alichukua loan pia wapi? Italy. Ndio maana mimi naambiaga wasee, huyu president wetu, ay, Mungu akubariki mazee.
Wase wako karibu na wewe wameniseparate na wewe, but mi nakupenda sana Dr. William. Hamis Ruto, you are our Hamis, you are our savior. Na let me just tell Kenyans this on your behalf. Labda wewe utawaiambia wa Kenya. Ungeshinda hii kura, you could have been bankrupted, jailed, alafu uwawe. Why? Because of water. Hii project ya Arror na Kimwarer, it was one of the most biggest and sensitive projects ungewahi fanyia wa Kenya. Kwa wase wanaishi Nairobi, wewe kama unapiga vita Kimwarer na Arror, wacha nikwambie, hata kama wewe ni Mkamba, hata kama wewe ni Mkikuyu, imagine hii maji sasa tungekuwa huku south tumepata maji ya Kimwarer, watu wa north wapate Nairobi North, eh? Watu wa Juja nini wapate maji kutoka kwa Ndakaini. Hiyo maji ingesaidia paka Wakamba, lakini ukipata na Mkamba, yeye ndio wa kwanza kufanya nini? Kupiga vita Ruto. Na mazee, maji ingekuwa mob Nairobi, wase Wakamba wangefaidika, Machakos ingekuwa, with water you can develop any shitty place to turn into a mega city. That's the message for today. Mkenya, mkipiga mtu vita mfae mjue mnampiga vita kwa nini. But Kimwarer na Arror haikuwahi kuwa scandal. For any big project lazima mtu akuleka 10%. Hata US hawezi uza weapons worth $2 billion to Saudi Arabia, whether ni Trump ama ni Biden, na akosi kutoka na 10%. Tuache kujidanganya. Let's stop calling people corrupt. It's not about corruption. Hata mimi ukinipa deal saizi supply kalamu kwa kampuni fulani, I'll put a markup on it. Hiyo markup, hiyo difference ndio unaita corrupt? Surely. Never call our president corrupt. Never ever ever. There's an element that he doesn't control, which is water. That water ndo ametuletea kwa sababu alibarikiwa nayo. Power ya Ruto ni Mau Forest. Mau Forest linalisha Lake Victoria. Lake Victoria inalisha South Sudan, inalisha Northern Sudan, inalisha Egypt na inalisha paka Israel. That's the power of our president. Ukimuona mazee, mpe heshima kubwa sana. Na wewe kama mse wa Nairobi unampiga vita story ya Kimwarer na Arror, hujui politics.